Mama, samahani mamangu kama nitakuwa nakukwaza, lakini nimeshindwa kuvumilia. Siwezi kuishi bila mke wangu. Naona kabisa katika mwili wangu kuna kiungo kimepungua mamangu. Tafadhali, nimegundua uwepo wa mke wangu katika maisha yangu. Naomba unikabidhi mke wangu tena kwa mara nyingine.
Unasemaje? Ninakuuliza unasemaje? Sikiza nikwambie mwanangu, ile sio nguo kusema nimenunua dukani, wala sikumchukua mimi kwa watoto yatima, yani kituo cha kulelea watoto yatima, au kusema labda nimemuokota njia panda. Hapana, yule alikaa tumboni na nikaumwa uchungu, nikamzaa kwa uchungu baba. Kwa hiyo uchungu wa huyu mtoto au uchungu wa mke wako na ujua mimi. Mwanangu hawezi kwenda popote.
Mimi nalielewa hilo mama yangu, na ndio maana hata hayo mambo mnaonishirikisha ya kishirikina mimi nakuwa siamini, kwa sababu mjomba wangu hawezi kufanya vitu kama hivyo hata siku moja. Sijawahi kufikiria kitu ambacho unanielekeza wewe, sijawahi kukifikiria mama yangu.
Alokuambia mjomba wako mchawi nani? Mbona unajistukia? We kama ungekuwa una akili timamu ungenisikiliza hata mimi kidogo tu, hata chembe eh? Lakini we kunisikiliza mimi hutaki. Kila ninachosema uko ovyo, nikisema hili unageuka huku, nikifanya hivi hivi. Umekuwa kama tasi kwenye kikaangio, ukimgeuza anang'ang'ania. Mbona mbishi?
Sasa mama, usinifanyie hivi. Kumbuka mimi siwezi kuishi bila yule mwanamke. Nampenda sana mwanao, na hiyo ndio furaha pekee ya moyo wangu. Naomba tu nipe mke wangu mamangu.
Mimi sitaki sasa mwanangu, haendi kokote. Sikiliza nikwambie, si unamtaka mkeo? Masharti yangu umenitekelezea. Nilikupa masharti haya mawili, haya moja umelikataa na ili lingine nalo. Kama kweli unampenda mwanangu, mi naona bora uhame katika kijiji hiki, uende mbali kabisa, ndio utaishi maisha mazuri na mkeo. Hutaki kunisikia hata hilo nalo. Kwani kuna ulazima gani? Wewe unashindwa kujitegemea mwenyewe, mtu mzima na midevu, wewe unashindwa kujitegemea mwenyewe? Wewe mwenda wazimu nini wewe? Hivyo unafikiri mtoto wa mchezo mchezo? Mtoto anaokotwa tu, mtoto anapewa tu, anagawiwa tu, utafikiri mdoli, si ndio eh? Yule mwanangu mimi na ninaujua uchungu wake. Sasa wewe kama kweli una mapenzi na mkeo, hama hichi kijiji. La kama hutaki kuhama, basi tekeleza lile sharti niliyokuwa nakwambia. So unanijiajia hapa kiboyaboya kibwegebwege hivi, mke wangu, mke wako wengi, nenda kaoe kwingine, kwani lazima mwanangu? Mbona unacheza na moyo wewe? Alokuambia moyo una spare nani? We nyauba nini, mdudu unanuka vibaya, kwenda huko. Ukiambiwa fanya hivi utaki, ukielezwa hili utaki. Yaani unaniona mimi pungwani kabisa, sielewi. Kama kufumbwa umefumbwa wewe baba eh? Mimi ni banzako nimefunuliwa funu, jua kali, mna macho nina masikio, naona na naelewa. Ukitaka yatimize umchukue mkeo, utaki basi mwanangu mwachene kaya baba. Sio lazima kuolewa babu we. Ah.
Shoga yangu, yani mimi nimechoka. Tumezurura huko afu anapenda sana kuzurura. Mimi kushtukia tayari. Vipi? Mbona siku hizi umeacha kunifuatilia? Ina maana haunitaki tena?
Na mimi pia leo ndo nimepata muda. Vipi, naweza kuja geto?
Potea!
Haki ya Mungu, nataka nikufuate huko huko mwanangu. Maana naona nimesubiri weji vipi?
Mama, si unajua leo watu waendi shamba. Kwa watu kwa kisimani tuna watu top.
Eh? Kazi. Sikiliza nikwambie mwanangu. Mimi hapa natoka. Naenda zangu huko kwenye kikundi changu cha upato. Naenda kuangalia visenti vyangu, kama Mungu atanijalia nikapata, nije nirekebishe nyumba yetu mwanangu.
Na kweli maana.
Mtu anaweza akapita hapa na kushangaa, unajua anakushangaa wewe labda umeupala mpaka miwanja nini, kumbe mzee anashangaa nyumba. Nitaka kusahau. Nimebandika maharage jikoni mwanangu. Basi uwe makini. We kila siku mwanangu nikikuachia mboga jikoni tunakula misinzi. Eh? Maharage unajua yakiungua hayana ladha. Jitahidi basi leo. Sijui unakuwaga na mawazo gani mwanangu wewe?
Kwa unanisema.
Ah, sikusemi bwana, nakuelekeza wewe naye uoga kusemwa. Uwe makini sawa mama?
Alafu mama,
nianza alafu nini tena?
Nimekutana na mume wangu.
Ishi hapo hapo. Una mume wewe? Wewe una mume? Sema hivi, nimekutana na Kibonge Mayele. Una mume wewe?
Lakini mama yule ni mume wangu.
Wewe hivyo kwa nini unisikii wewe? Niseme mara ngapi? Nitakuwa sikusikilizi. Mbweha wewe. Nimekwambia jina hilo silitaki. Wewe una mume wewe. Kwani mwanangu wewe una kasoro gani? Eh? Mbona mtoto mzuri? Eh? Mungu kakuumba idara zote unazo. Sasa kitu gani unaling'ang'ania ile tufe la nini? Sema Kibonge Mayele, usiseme mume wangu. Sitaki, wewe una mume. Sawa? Au unataka niseme na nini? Mpaka unisikie na unielewe. Sikiliza nikwambie wewe. Mimi ni mama yako mzazi, si ndio? Eh? Kama unakubali mimi ni mama yako, fata masharti yangu. La kama unaniona mimi mama yako wa kambo, fata masharti ya mama yako. Na kama hutaki masharti yangu, hii nyumba naomba uione kama kituo cha polisi. Upo? Hicho unachotaka kukisema mimi nakijua. Sema nikuachie tu na wewe upate kutoa hilo dukuduku lako la rohoni. Haya sema, lakini nini?
Ameniomba nirudi nyumbani.
Unasemaje? Wewe una akili wewe mtoto wewe? Ameniomba nirudi nyumbani. Kwa hiyo hapa sio nyumbani kwenu hapa. Kule ndio nyumbani kwenu, si ndio? Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie, sitaki matatizo wewe mtoto. Kama kuna kitu unakitafuta utakipata mwanangu. Kwa nini unielewi? Hivi mimi si mamako mzazi au? Usiniletee majanga mimi nyumbani kwangu. Na ole wako. Sikiliza nikwambie wewe. Mimi naenda, narudi, hilo bado naliendeleza.
Kurusumu, unajua wahenga walishasema chelewa chelewa utamkuta mwana si wako. Sasa mimi sitaki kuchelewa kwa sababu sitaki kumkuta mwana asiyekuwa wangu. Mimi nataka nimkute mwana wangu. Kurusumu, mimi niwe tu muwazi Kurusumu, kabla sijafa nsije nikafa na kihoro, niongee ukweli wangu kutoka moyoni mwangu. Kurusumu, mimi nakulavu sana. Yaani mimi nakulavu kweli kweli. Kama nitapata bahati ya kuwa na mwanamke kama wewe, kwenye kijiji hiki watanikoma. Mimi niwe tu muwazi, watanikoma. Kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye nahisi kama yule Hawa wa Adamu, nyinyi hamjazaliwa tumbo moja, sidhani. Dada wewe mzuri. Sasa ni bora niwe muwazi ili nisije nikaona mambo yakaja kubadilika badilika. Hebu nikubalie bwana ombi langu mimi, wewe uwe mwanamke wangu. Eh?
Si una mkeo ambao unaishi nayo. Sasa akija kujua itakuwaje?
Mwanamke gani yule Kurusumu? Yule mwanamke mpuzi mjinga mmoja tu yule ananifanya mimi kibenteni. Mimi kibenteni. Mimi nataka nitoke pale kwake nianze kuanza maisha yangu mengine. Yule mimi anajifanya wewe sijui nini wewe ananipenda, mimi naweza kawa na mwanamke kama yule bwana. Mimi nafaa kuwa na mwanamke kama wewe. Wewe nipe nafasi, hakuna cha kujua, hakuna cha kuungua jua. Wewe nipe nafasi bwana Kurusumu. Eh? Au wewe unaonaje? Hatutopendezana?
Mimi kuwa mtu wako hatutopendezana unahisi? Mimi na yule tunafanana? Hatufanani hata kidogo. Anataka nifanye.
Haki ya Mungu.
Huyu mama naye mbea huyu. Au mistari yangu haijanyoka? Maana nisije nikawa nimeyakanyaga hapa. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Acha mimi nirudi nyumbani nikaangalie vitabu na vitabu, nitafute maneno mazuri na mistari iliyonyooka ya kuja kukuambia. Halafu baadaye nitakutafuta ili tuongee tena. Au unasemaje? Acha nikafungue fungue vitabu kule. Sawa, basi baadaye.